Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hili? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Nilikuwa nawatafuta. Nawapa siku hizi mbili muondoke. Hatuwataki hapa kijijini. Mmenielewa eh?
Mama, kwani tumekosa nini?
Kama mauaji nyie muone. Hamioni? Muondoke siku mbili. Kesho na kesho kutwa.
Kwani kuna nini mama?
Nimeshamaliza. Nadhani mmenielewa.
Kwaje mdogo? Mimi hata sielewi. Yaani
Mwajabu! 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 Mwajabu, tunawapa siku mbili. Muondoke. Mauaji mliofanya hapa yanatosha. Kama mwenyekiti ndiye amewapokea, mwenyekiti ameshakufa. Sisi hatuko tayari kukaa na nyie.
Lakini mama, sasa si kosa letu ni lipi mpaka mnatufukuza?
Nadhani umeshanielewa.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Kubwa.
Ah, mama.
Hatutaki hapa kijijini kwetu, tumechoka na mauaji yenu.
Mama, mbona sielewi mauaji yapi?
Kama mwenyekiti ndiye amewapokea, mwenyekiti ameshakufa. Sisi hatuko tayari kukaa na nyie. Salima. Salima. Salima, nimetoka huko kuambia wenzako muondoke hapa kijijini kwetu, hatuwataki. Mauaji mliofanya yanatosha. Muondoke hapa. Sitaki kuwaona. Muondoke.
Mama, kwa nini lakini? Kwani tumefanyaje?
Nimeshamaliza.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa
Na Salma, mbona katika hali hii unaumwa?
Ah, hamna. Ni mambo tu nimeyakumbuka. Yananiumiza sana.
Basi haya mambo ambayo ya nyuma unayakumbuka, achana nayo kwanza, ishapita na sitaki kukuona unavolia. Ukilia hivyo na mimi unaniumiza. Basi nyamaza, umenielewa?
Sawa.
Twende ndani.
Ah, hapana, mimi naenda jikoni kwanza.
Uko jikoni umeenda nini kwani?
Ndio naenda kuandaa.
Ah, sawa, mimi nipo ndani. Nzuri.
Mama, mbona mchikia Da Salma hivi?
Be mwanangu. Nawachukia kwa sababu hawa watu ndio wamesababisha yote hayo yatokee. Alafu mimi ni mkubwa sana. Mimi nilimtangulia kuona jua. Wewe mtoto mdogo sana. Hawa watu waondoke. Siwataki hapa. Waende.
Mama, hao watu wana makosa aina yoyote.
Waondoke tena waende kabisa, sitaki kuona mtu hapa. Hao ndio wanaleta mauaji hapa. Hao ndio wanaleta mauaji hapa. Waondoke.
Ila mama, hawana makosa aina yoyote.
Waondoke, siwataki sasa watu wakae hapa ndio wanaleta mauaji hapa kijijini. Waondoke.
Sawa.
Jamani, kama tulivyoambiwa, tumepewa siku mbili tu na wanakijiji wenyeji kwamba tuwezi kuondoka hapa kijijini, na leo ndo siku ya kwanza inaanza, hivyo tuna siku ya kesho tu tupaswe kuondoka. Mnadhani tutafanyaje na tutaenda wapi sisi?
Salma, kwa nini unafanya haya? Kwa nini huna huruma Salma? Basi mimi kwa niaba ya wanakijiji napiga haya magoti Salma, tusamehe. Itoshe basi, ongea na hicho kibuyu chako kituache, tumeteseka sana Salma. Wewe ni kama mwanamke kama mimi, chukulia si watu ni mwanao. Kwa hali hile unazunguka naye kwenye misitu, mabonde. Mbona mwanangu alipoteseka hata kwenye safari tulipokuja huku, lakini wewe huna huruma. Itoshe basi, ongea na hicho kibuyu chako. Salma, mbona unafanya hivi lakini? Hauna huruma hata na wanakijiji wenzako. Si watu wanateseka, lakini mimi nimekuwa nikizunguka naye kila mahali. Tumekuja huku nikajua tutapata amani, lakini bado wewe ni binafsi Salma. Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huna hata huruma? Wewe si mwanamke kabisa wewe. Hujui nini maana ya uchungu. Mtoto wangu anateseka kwa miaka mingi sana. Nilikuja hapa nikijua tumepata sehemu ya kupumzika, lakini tumekuja bado hukomi tu. Hutosheki na nafsi zinazoendelea kutoka. Kwa nini usiongee na hicho kibuyu chako kiache kutoa nafsi za watu? Watu wa watu walitupokea kwa upendo, lakini wewe huriziki kuona sisi tunaishi kwa amani. Unakuwa mbinafsi Salma, kwa nini? Basi ona huruma kwa niaba ya wanakijiji, waona huruma watu wengine. Tumeteseka sana. Wewe huoni kwamba hata unavyovifanya hata wewe vinakutesa? Tumetoka kule tumekuja huku. Kama ungekuwa wewe haufanyi huo uchawi wako, si ungekuwa tuko kijijini kwetu mpaka sasa hivi tunaishi kwa amani. Tumepokelewa hapa na watu wa watu, lakini bado unakuja na huo uchawi wako.
Maswati, sasa mambo gani hayo unafanya sasa? Tumeitana hapa tujadili kitu kimoja. Wewe unakuja unamjadili tu Salma peke yake. Unamlenga tu Salma peke yake. Ndio mambo gani sasa haya? Mbona unapenda kumlenga sana Salma?
Yumbe.
Amekukosea nini?
Yumbe. Mchawi anajulikana. Salma ndiye anahusika kwa kila kitu.
Kabisa.
Anasema kila kitu ulimuona wapi?
Anahusika.
Mbona kila
Yeye ndo anasababisha watu wanazidi kufa kwenye hichi kijiji.
Anahusika kwani kila siku mchawi ni Salma huyu.
Bora ongea na hicho kibuyu, akiambia kisimame, sisi tutaenda wapi? Siku zimebaki siku moja, tumepewa siku mbili.
Kabisa.
Sisi tutaenda wapi? Kuzunguka maporini kama wanyama.
Sasa anakosa gani Salma? Kwani anakosa gani?
Kwani hamjui Salma anakosa gani na
Jamani, jamani.
Nyie ni chuki zenu tu, chuki
nyie?
Jamani,
zenu tu.
Chuki gani?
Kwani
Iko wazi,
Hakuna chuki yoyote bwana.
mnamchukia? Tunajua
Huyu
anajulikana kama ni
mnamchukia.
Salma ndio mchawi na
polisi.
jamani, nyie jamani.
anahusika na yote haya.
Atuambie ni nani tunafanya nini ili tuache watu
Yaani mimi najua tu nyie ndo mnamchukiaga tu.
Wewe Mikidadi.
Kila kitu ni yeye.
waache kufa.
Nyie mna uhakika gani?
Gani wewe?
Juma, mbona kila siku ni Salma,
Wewe
Uhakika upo uko,
Salma
Juma, nyie mna chuki tu.
Yesu alionekana nacho.
Yaani kila siku ni Salma, kila siku ni Salma.
Salma tu.
Mimi kunifukuza.
Salma ndio anajulikana. Kwani Salma ndio anafanya yote?
Wewe una uhakika gani kama ni mchawi?
Nina uhakika. Kwani yote yanayotokea
Ulishamkuta wapi?
Mkae basi
hamuoni?
Ulishamkuta wapi?
Jamani eh.
mwachage chuki.
Kila siku Mikidadi.
Unachukia mtu kila wewe ni binadamu
Mimi sioni sababu ya
Nyie.
wenzenu, mnakaa mnamchukia.
kujadili mtoto wa watu huyu anakosa gani?
Wewe Mikidadi, nyamazani basi jamani.
Mtetea tetea kati yeye ndo mchawi. Mimi inaniuma sana. Imebaki siku,
Inakuuma wewe?
Ondoke bana huyu bana.
tumepewa siku mbili, imebaki siku moja.
Nani?
Kila mtu anamuomba, kila mtu anamuomba,
Tutaenda wapi sisi? Tutaenda
Basi
wewe chuki zenu tu.
yeye gari imeshapewa
nyamazani basi
Nani ambaye muumi?
madawa, ndio maana mnamtetea.
Wewe Juma,
Sio wenyewe tunaumia.
Kibuyu akimzuru Miki
Mikidadi wewe.
Mnakaa mnamchukia mtu mmoja
alimuona.
Wewe
tu.
Wewe Jumbe, nyamazani basi.
unaongea tu, wewe una uhakika gani wewe?
Uhakika upo.
Sawa, ni wajinga hawa, tunataka tunanyamaza kweli, watu wanaongea kitu kimoja tu.
Nyamazani bana.
Ese.
Kama tunakaa kimya, tukae kimya. Tuongee kitu ambacho kinaeleweka bana.
Mchawi ni huyo.
Jamani.
Mchawi mwenyewe.
Jamani, hebu tusikilizane. Kama tumeitana hapa kwa ajili ya kujadili, basi tujadili pasi na kumlenga mtu yoyote. Lakini nyie mnamlenga Salma. Salma anakosa gani?
Yeye ndo anahusika.
Sasa tukiendelea kuzozana hivi, tutapata wapi utatuzi wa hili swala? Lakini nyie bado hamsikii, mnamlenga tu mtoto wa watu. Binti wa watu anakosa gani? Ni mchawi gani huyu nyie mnauka gani mmemwona kwamba ni mchawi?
Ana makosa mengi sana huyu. Na yeye ndio chanzo sasa sisi
Makosa gani?
Unamtetea ushalishwa madawa ndio maana.
tunafukuzwa hapa kijijini bwana.
Wewe ubwa.
Haya sasa sikilizeni, tumezozana sasa hapa. Tutapata wapi utatuzi? Na tumebakiza siku moja. Hebu tusikilizane kwanza tujadili.
Salma ndo anafanya sisi tunafukuzwa bwana hapa kijijini. Ah.
Kibuyu kinatokea kwake, Miki alimuona.
Nyie mnaongea tu. Nyie mnaoka gani na binti wa watu?
Sasa swala ni kwamba tunatafuta matatizo ambayo yanatokea watu wanakufa bila kueleweka. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Haya mauaji tunatafutia dawa yake, na nadhani ipo, na hakuna ugonjwa usio na dawa. Kila ugonjwa una dawa yake, sawa? Sasa tunatafuta mauaji haya kwamba chanzo chake ni nini, ili tutengeneze dawa yake tuyamalize. Ndio maana tukakaa hapa kwenye kikao hiki, na bila kupata chanzo chake watu tutakwisha. Mwenyekiti ameuawa mpaka mwenyekiti. Sasa kilichobaki ni sisi sasa wenyewe kwa wenyewe hapa.
Kiongozi, mimi watu nimeshawakataza tangia mwanzoni, yani sikuwataka kabisa. Hawa watu ni wauaji, kwa hiyo sikuwataka. Kwa hiyo hata Salima aondoke. Hata wewe Salima, pale kwangu sikutaki tena. Uondoke. Uondoke, sikutaki Salima. Sikutaki. Tangia wageni wafike. Hivi vifo ndio vinatokea. Hawa waondoke. Hawa waondoke kabisa.
Sasa we nani, we mama, huyu Salima wako huyu, naomba aendelee kukaa hapo, anaweza akatusaidia chanzo cha mauaji. Ukimfukuza umeshafuta ushahidi wote. Wacha wakae hawa wageni, tujue kwamba chanzo chake nini, kama ni wao au ni sisi kwa sisi wenyewe wanakijiji, tutakijua hicho kitu vizuri. Lakini naomba tu aendelee kukaa hapo kwanza. Usimfukuze. Ukimfukuza umeshaharibu kila kitu.
Ndio, najua leo nakuona wa tofauti, sijui kwa nini.
Jumbe, nina furaha sana. Maana sasa amani imerudi hapa kijijini. Maana hawa wanakijiji wenyeji wetu wameridhia kuishi na sisi, mbali na majanga yote yanayotokea.
Sasa wangefanyaje? Wameona kutufukuza inaweza tukaondoka alafu kibuyu kikabakia. Bora tubaki tu tukasaidiana.
Ni kweli. Kikweli nina furaha sana.
Hata mimi mwenyewe nafurahi.
Wangekuwa na roho mbaya kweli wangetufukuza, lakini wamekuwa watu wazuri, eh? Tunaishi kwa amani.
Unajua hili jambo linakufikiria kama nilivyokuambia.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna ona.
Wewe kijana, wewe ndo mdoe?
Ndio mimi. Sasa hizi
Unafikiri nimefuata salamu yako hapa? Yaani wewe kama ndo mdoe, sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe na wenzako, kwa usalama wenu tu, naombeni muondoke ndani ya kijiji chetu haraka iwezekanavyo. Na kama huyo mwenyekiti ndo aliyewapokea nyie, yeye ni mwenyekiti na sisi ndo wenye kijiji wenyewe. Sasa nakwambiaje? Ongea na wenzako wote, mkusanye vitu vyenu, muondoke.
Kwani sisi tumefanyaje?
Mtajua baadaye nyie mmefanya nini. Eh? Mnatuletea nuksi kwenye kijiji chetu, mnasema mmefuata nini? Eh? Sasa nasemaje? Muondoke katika kijiji chetu. Mimi haya mambo ya kutuletea ujinga wenu hapa kijijini kwetu hatutaki. Ina maana hivi vifo vya watu wanavyokufa nyie mvioni? Eh? Watu wanakufa kijijini kwetu nyie hamuoni? Eh? Yaani nigande nini?
Ganda, ganda, ganda.
Nini wewe unasemaje?
Usitingishike.
Eh?
Usitingishike.
Nisitikisike? Eh. Hichi si kibuyu hichi. Kibuyu kabisa hichi kinaelea angani. Hii inadhihirisha nyie ni wachawi. Yaani nilikuwa nasikia nyie ni wachawi. Yaani hainijia akilini kuona vitu kama hivi vinaelea hewani.
Jamani wana kijiji, tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kutokana na changamoto ambazo zinatokea hapa kijijini na maafa ambayo yanatokea hapa kijijini. Nadhani sisi wenyeji, nadhani sisi wahanga tunajua, sawa? Sisi tuliotoka huko tunajua ni jinsi gani inatakiwa ufanye ili kuepukana na mauaji ya kibuyu, sawa? Kibuyu kinafanya mauaji makubwa sana. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujifunze ni jinsi gani ya kufanya ili kufanyaje kuepukana na kibuyu. Kwanza unapokutana na kibuyu inatakiwa ugande ili kibuyu kisiweze kukuua. Sijui tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Nitatoa mfano hapa jinsi ya kuganda, kwa sababu kibuyu sasa hivi hakitokei, hakina muda maalum wa kutokea. Sijui tunaelewana eh? Kibuyu kinatokea muda wote ule, sawa?
Ndio.
Kibuyu hicho hicho kinaweza kikukuta labda upo kwenye shughuli zako. Kibuyu kinaweza kukuta labda unachota maji, umebeba mzigo, labda unatembea. Kwa hiyo naona unatakiwa ugande hivyo hivyo hadi hizo dakika 5 zifanyaje? Ziishe. Na hicho kibuyu hadi kiondoke ndo na wewe ufanyaje? Uendelee na mambo yako, uendelee na shughuli zako. Ukitikisika tu ndani ya chini ya hizo dakika, basi wewe lazima ufe. Pia labda mfano umebeba mzigo wako, labda unatoka shambani, umebeba kuni au maji, labda tufanye upo na ndoo yako kichwani, unarudi zako nyumbani, umetoka kuchota maji, unatembea zako. Sijui tunaelewana? Yaani haupaswi kufanya chochote kile mpaka pale kibuyu kitakapoondoka.
Ina maana nawafundisha watu kuganda. Anataka haribu mpango wangu.
Sijui mmeniona eh? Mmeniona nilivyofanya? Yaani inatakiwa ugande hivi hivi, si chini ya dakika 5. Ina maana ukitikisika tu kibuyu kimekuchukua. Kwa mfano unaanika. Sijui tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Inatakiwa ugande hivyo hivyo hata kama umechoka, sawa?
Ndio.
Yaani hapo kibuyu hakiwezi kukuchukua. Sijui tunaelewana vizuri?
Ndio.
Nani ambaye ameelewa labda anaweza akatuonyesha hapa? Fatuma, njoo tuonyeshe kama ulivyoelewa. Ashumu unatembea, labda umechoka kule, unaenda zako popote pale, labda ukifika hapa ndio kibuyu unakutana nacho. Hebu tuonyeshe jinsi gani utakavyoganda. Inatakiwa usiumbe, yani inatakiwa utulie tu, sawa? Yaani usitikisike wala usifanye chochote mpaka uhakikishe kibuyu kimefanyaje? Kibuyu kimeondoka. Ina maana ukiumba tu basi ndio unakufa hivyo. Mwingine ambaye ameelewa? Hebu tuonyeshe mfano kama aliotoa nani hapa, nani Fatuma. Haya, tayari. Sasa jamani, hebu tumpongeze kidogo, tumpigie makofi. Huyu amejitahidi.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Jana